Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Fred, vipi kuhusiana na kushindwa kwa timu yako kwa magoli 4 pale awali ulikuwa unasema kwamba unaweza kufanya vizuri?
Nadhani kama nilivyosema hapo awali kwamba naheshimu Simba, Simba timu kubwa, lakini nadhani mwenyewe umeiona game tulianza vizuri game plan yetu, lakini kadri muda ulivyoenda kipindi second half nadhani uliona game plan yetu ilivurugika, kwa maana kwamba sielewa vijana wangu katika concentration yao haikuwa nzuri, especially kwenye upande wa marking. Kwa hiyo wameweza kucause goals ambazo zimeweza kupatikana.
Mara nyingi ulikuwa unapata tabu na waamuzi kiasi cha kupata kadi ya njano.
Ni kwamba mchezaji wangu alifanya makosa ya kimchezo, nikamwambia the football, so sijui ile mtu wa mezani amesikia kauli gani ambayo nimeitoa mimi kiasi kwamba kuja kunipa kadi ya njano, sikuelewa kwa sababu ya game.
Mechi ya kwanza ukiwa Alliance na umefungwa goli hizo zote 4.
Ya, kama nilivyosema Alliance bado hajafanya vizuri katika michezo iliyopita, kwa hiyo tunajipanga mchezo ijayo kuhakikisha kwamba tutapata matokeo.
Kocha Sven, how about your comment in this full match of today?
Yeah, when you win, it's always nice to give an interview, but I think in the end we deserve to win the game. 1-0 down in their first shot on goal, I think, but we controlled the game and ball possession. We had some good runs, a lot of movement, very good positioning. So we were controlling the game and suddenly we're 1-0 down. So I'm very happy with the reaction my team showed, because most of the time when we're down, the mental is down, and we kept on playing. We didn't stop, put our energy in the game. And okay, on a good moment we score 1-1 just before halftime. It helped us a lot. But in second half, I think we didn't have any problem, and we could score even more.